Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Mwalimu mmojawapo wa mfano yuko Mbeya Day, mwalimu mwingine yuko Mkapa. Huu mwezi wa 7 hajalipa, vyeti vyake viliungua, akatumiwa na baraza, baraza likawatumia nyie, lakini mpaka leo mwalimu anafundisha Mkapa. Tulipokataza kwamba asipokee rushwa, lakini huu mwezi wa 8 hajawahi kulipwa mshahara. Ukisikia kwamba mwalimu wa Mkapa anajiuza, mkurugenzi utajibu nini? Ukisikia kwamba amekula rushwa, mkurugenzi utajibu kitu gani? Lakini tu katika hali ya kawaida, haki ya binadamu huyu mtumishi iko wapi? Unapata confidence gani kwa wewe mkurugenzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ya kumwagiza na kumpa mamlaka ya kutumishi mwalimu ambaye hajalipwa mshahara? Je, asipohudhuria kazini kwa muda wa siku 3, unaweza kumfukuza kwa mujibu wa kanuni? Naam. Kwa hiyo kuna vitu vya kawaida ambavyo nimeamua niwaite kwamba ndugu zangu, vitu vingine mtuwie radhi, tunaanza kuvishughulikia kwa mbio, kwa sababu watu wanajitetea, kila kitu tunajitetea. Mheshimiwa Rais anafanya, hapana. Mheshimiwa Rais nia yake ilikuwa ni njema sana. Hata huu uhamisho unaosimamishwa simamishwa, ilifika kipindi deni lililokwenda mwezi fulani ilikuwa ni bilioni 7.8 hela za uhamisho ambazo ni hewa. Mtamlaumu Mheshimiwa Rais, lakini ukweli ni kwamba wanaopaswa wanyolewe vizuri ni sisi tulio huku chini tunaopeleka zile taarifa juu. Kuna wakati fulani kulikuwa kuna deni lile la bilioni 9, kwenda kuangalia yule mtu sio bilioni 9, ni bilioni 1.2. Sasa inafika kipindi ukiruhusu tu uhamisho unashangaa kuna madeni tena ya uhamisho yameongezeka. Wakati watu wanasema ndugu zangu, msihamishe hamishe kiholela. Si kama mnaelewa mpaka sasa mambo ya namna haya, nyie mkianza tena kuwa sehemu ya kumlalamikia yule Mheshimiwa Rais, ni kwamba huku tunachoibiwa ni kikubwa zaidi kuliko unachokihitaji wewe. Wewe posho yako ya likizo labda ilikuwa 200,000, lakini 200,000 yako imezaa milioni 5. Kwa hiyo kila kwenye 200,000 kuna milioni 5 ambazo milioni 4 na 800,000 zinakwenda kwa mtu mwingine, alafu 200,000 zinakuja kwako. Ndio mchezo uliokuwa umedumu kwa miaka mingi. Kwa hiyo tupelekee message kwa walimu wenzetu kwamba serikali sio kwamba inamkomoa mwalimu, hapana. Tunajaribu kuweka vitu sawa ili angalau mwisho wa siku tuweze kwenda vizuri. Hata leo hii unapoona kuna mazingira mazuri hata kidogo, mtakumbuka walimu. Idara ya elimu na idara ya afya, mtakumbuka idara ya walimu ndio waliokuwa na mishahara midogo sana. Mnakumbuka? Mnakumbuka ule wakati? Wakati waziri wa elimu akiwa Profesa Kapuya, mnakumbuka? Kama mnakumbuka kidogo. Na waziri wa afya kule akiwa ni Mwandu, mnakumbuka? Walimu walikuwa wanapokea mishahara midogo sana. Baadaye ikaja reformation ya nguvu iliyoambatana na kuboresha maslahi ya walimu na kuboresha miundombinu ya shule za msingi, MES, MEMKWA, sijui nini zile, mpango wa maendeleo ya elimu ya shule ya msingi, mnakumbuka? Wakati wa Mkapa ndio mabadiliko sasa ya mwalimu yalipoanza. Mnakumbuka wakati ule kusoma ualimu unakaa miaka 9 hauna ajira. Miaka 95, 98, 97, mnakumbuka? Baadaye ikawa ajira inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo haya mnayoona leo, kuna watu wamefanya suffer. Yaani kuna watu wame embrace burn and the pain, wakiamini kwamba it has fuel for their journey. Kwa hata sisi kuna Maumivu kidogo tunayoyapitia ni ya nia njema kwamba wapo watu ambao watakuja kufaidika zaidi kwa ajili ya maumivu yetu.